Mchango wa sekta ya madini kwenye pato la taifa umeongezeka kutoka asilimia 7.2 mwaka 2021 hadi kufikia asilimia 9 mwaka 2023. Hii ni kutokana na kuimarika kwa usimamizi wa shughuli mbalimbali za madini. Vile vile ukuaji wa sekta ya madini umeongezeka kutoka asilimia 9.4 kwa mwaka 2021 hadi kufika asilimia 11.3 mwaka 2023. Kutokana na kuendelea kuimarika kwa sekta ya madini, mwenendo wa mchango wa sekta ya madini na ukuaji wake unatarajiwa kufika asilimia 10 tutakapomaliza mwaka 2025. Mafanikio mengine katika kipindi tajwa, Wizara ya Madini kupitia Tume ya Madini kwa kushirikiana na mamlaka za tawala za mikoa na serikali za mitaa iliendelea kusimamia utendaji kazi wa masoko ya madini na vituo vya ununuzi wa madini nchini. Hadi kufikia Februari 2025, Tume ya Madini kwa kushirikiana na TAMISEMI imefanikiwa kuanzisha masoko 43 na vituo vya ununuzi 109. Kuanzia mwaka wa fedha 2021/22, mauzo ya madini katika masoko na vituo vya ununuzi wa madini yameendelea kuongezeka kutoka shilingi trilioni 2.36 hadi kufika shilingi trilioni 2.56 kwa mwaka 2023/24. Mauzo haya yamesababisha Tume ya Madini kukusanya maduhuli ya serikali, maduhuli ambayo yametokana na mrabaha, ada ya ukaguzi, yanatokana na madini yaliyouzwa kwenye masoko na vituo vya ununuzi. Katika mchanganuo huu, mwaka 2021/22 Tume ya Madini iliweza kukusanya kupitia masoko peke yake shilingi bilioni 164. 2022/23 ilikusanya bilioni 157.4. 2023/24 iliweza kukusanya shilingi bilioni 183.13, na mwaka huu wa fedha ambao tunaendelea mpaka sasa tumeshakusanya jumla ya shilingi bilioni 141.78. Mafanikio mengine ni katika kuhakikisha kuwa wananchi wananufaika na rasilimali madini. Tume imeendelea kusimamia uwasilishaji wa mipango ya ushirikishwaji wa Watanzania katika sekta ya madini kutoka kwa wamiliki na waombaji wa leseni za madini, wasambaza bidhaa na watoa huduma kama takwa mojawapo la sheria ya madini sura 123. Katika kipindi tajwa, jumla ya mipango 1076 ya ushirikishwaji wa Tanzania katika sekta ya madini ilipokelewa na kufanyiwa uchambuzi, ambapo mipango 1047 ilikidhi vigezo na kuidhinishwa. Aidha, Tume ya Madini imeendelea kusimamia kikamilifu upatikanaji wa ajira kwa Watanzania kutoka kwenye kampuni mbalimbali za uchimbaji, ambapo katika kipindi rejewa kampuni ziliweza kuzalisha ajira 19,874, ambapo kati ya hizo ajira 19,371 ni kwa Watanzania ambao ni sawa na asilimia 97.5, na ajira 503 ni ya wageni ambao ni sawa na asilimia 2.5. Vile vile jumla ya bidhaa zenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 3.8 ziliuzwa na kusambazwa migodini, ambapo kati ya bidhaa hizo kampuni za Tanzania zilifanikiwa kuuza bidhaa zenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 3.46 sawa na asilimia 91.68.